Lakini shemeji, wenzenu sherehe kama zile wanawekaga makombe pale. Hawapeleki wasanii tu, wanawekaga makombe pale.
Kumbuka mechi ya Simba na Yanga, wakati wa Simba tunastuka, tunaingiwa uoga kwa namna fulani. Na ndio maana tunaomba tamasha tumewapiga.
Yaani hawajafanya kwao.
Hawawezi kutufikia. Hilo jambo la surprise moja ya Chasambi pia nimefurahishwa nacho. Alichobakisha ni kitu kimoja kwamba kama overall la fundi seremala aliyesoma VETA
Linakuwaje?
lina size ya misumari. Ukitaka kuwajua sio watu wa kawaida. Simba nalalamika na ratiba na mbana ya kusafiri kwenda Botswana na ndege.
Wao wanakwambia nahitaji.
Wao wanakuambia tunataka mechi hata sasa kesho tunaitaka. Ndio maana tunaomba kwa Mwenyezi Mungu, tunakesha na maombi, tunatembea. Sasa watu wa Simba waangalie watu wote wanatembea na muomba Mungu awanusuru au upande wao. Wakati hamwezi kublock ule mpira. Lakini jana nimeona tofauti kubwa sana kwamba Simba anashambulia, anapolo mpira, anakuja kuzuia katikati. Kupambana na Yanga ni kama wewe unapambana na Marekani na wewe unatokea Ethiopia.
Ngoja kwanza shemeji.
Unaona? Yaani kila anavyoichukua kitaka napitisha hapa. Yule Nonga tackle zake zilikuwa zinawakwangua watu, zinamsumbua.
Shemeji, hebu rudia tena kwamba
Yaani mpira kipewa wenye faida na yeye utoke miguuni kwake uende kwa mchezaji mwenzake uwe wenye faida.
Kibu huyo.
Kamara ana
Nambari 30 mgongoni hiyo.
specialist anacheza nambari 4 kwa usahihi ndani ya uwanja. Goli. Kwamba nini wana Simba wanahitaji? Swali lako kutakiwa kuliuliza kwanza kwa sababu anajua wana Simba wanahitaji nini.
Wanahitaji nini?
Ukipigwa ya sita Yanga ungeina na kuonyesha logo tu.
Akamwambia hii hapa.
Mwambie ya na nabusu alafu anakaa kimya.
Wewe endelea. Mbele yako sura ya bwana shemeji yangu, jana nilikuwa naruka naye pale Benjamin Mkapa Stadium, uwanja wa Taifa jana, baada ya Simba Day kukifanya wanachokifanyaga misimu yote, na ukiwa ni msimu wa 16 toka kuanzishwa kwake 2009. Simba Day jana nilifurahia ile show ya Mbosso. Shemeji kwema?
Namshukuru Mwenyezi Mungu atujalie afya njema na tuko kwenye maeneo yetu ya kujidai.
Ndio ya kujidai.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ukishaona nondo hizi ujue tuko nyumbani.
Tuko yaani tushafika yani. Yaani ukiwa na shida huwezi kuja shemeji mjini.
Uwezi ukaja mjini.
Mimi niseme lugha moja, sijajua sana tafsiri ya neema ni nini.
Ipi hiyo? Tafasiri ya neema.
Sijajua ni nini. Sababu ni neno pana sana.
Ndio.
Lakini miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Simba yupo. Simba amejipambanua mwenyewe, amejitengenezea kwenye wigo wake. Kama tumefikia hatua Simba hawezi kusubiri weekend, hawezi kusubiri sikukuu, hawezi kusubiri holiday day, wala hawezi kusubiri weekend kwa ajili ya Simba afanye tamasha. Kwamba ni siku yoyote akitaka kuita wana Simba wanajaa. Ile jambo mimi nimesaluti.
Simba ni neema au Simba Day ndo neema?
Ndio miongoni sasa Simba yenyewe ni neema. Kwa sababu gani? Kama ni watu wa Simba ukitaka kuwaita sasa hivi wakati wote wanajaa. Hilo jambo la kufurahia. Hilo jambo la kufurahia. Simba ameingia kwenye sayari nyingine. Tamasha lile kwa mara ya mwisho katika machongo nimeliona kwenye ufunguzi wa kombe la dunia Marekani la vilabu. Tamasha kama lile shemeji huwezi kulipata.
Shemeji.
Hii taarifa nilizokuwa nazo Yanga wamecancel la kwao la jana, wameanza kukaa kikao kipya kutengeneza tamasha lingine jipya leo. Yanga hawa yaani waliokuwa wametengeneza la kwanza wamecancel, wamekwenda kujikusanya pale.
Yangawa ndio wajua mimi. Hasa kwa kipi mlichokifanya jana ni cha kusababisha wao cancel?
Vitu vyote vilivyofanyika vyote vilikuwa kwenye ubora wa hali ya juu.
Kama kipi shemeji?
Vyote tu. Kwanza angalia show ya Mbosso. Mimi si mpenzi sana wa muziki, lakini kwa mara ya kwanza jana nimekatika sana.
Na kuna nyimbo nilikusikia unaimba kadhaa shemeji hadi wewe. Hadi wewe shemeji.
Lilikuwa balaa zito. Kwa kweli upande wa mambo mawili haya Simba amemudu sana.
Ndio.
La kuwaita mashabiki kuja kwenye tamasha au swala la kibiashara, Simba, viongozi wa Simba wamefanikiwa sana.
Hapa kwenye biashara wako sahali nyingine nakubaliana na wewe.
Yaani hiyo swala lina shida. Kwa mfano kama jana ilikuwa ni surprise kwa Jayrutty Investment East Africa Company, hakutegemea kwanza kuona wingi wa watu namna hiyo na kusupport watu, kila mtu aliingia na jezi mpya. Si unaelewa?
Hivyo
Betway pia ni jambo ambalo linaweza kumstua ndani ya watu zaidi ya milioni 70 wanaangalia tangazo la aina moja. Alafu kizuri zaidi Italy wenyewe wameweka Max. Azam Max wanaangalia ndani ya Italy.
Blaza, biashara imefanyika. Simba biashara imefanya jana.
Sema hapa sasa shemeji umeshaanza na kunidanganya.
Asije kudanganya kwa sababu watu unajua makampuni makubwa yanapokuwa yanaingia mikataba ya biashara na baadhi ya nchi kama za Afrika Mashariki na Kati hazipo kwenye rekodi ya biashara za kimataifa, lazima waangalifu kufuatilia. Lakini Diadole amesema kwamba nimeingia mtu sahihi na bwana Jairut Joseph Rwegasira katika kufanya biashara utengeneze sahihi, hakuna mashaka yote. Wewe kuna mtu mmoja ameniambia jana kwamba Ronaldo kamwona nayo jezi, unanielewa?
Ronaldo gani?
Huyu Cristiano huyu ya Simba hii
Ana jezi ipi? Ah, wewe mzee Masatu. Shemeji una hatari.
sio hatari, tu kwenye ubora, yani ndo nasema.
Lakini shemeji
Lakini tatizo kubwa na kiu ya wana Simba kama jana alivyokuwa anasema, alivyokuwa anauliza bwana mwenyekiti wetu mpya bwana Magoli kwamba nini wana Simba wanahitaji.
ndio.
Swali lako kutakiwa kuliuliza kwanza, kwa sababu anajua wana Simba wanahitaji nini.
Wanahitaji nini?
Wanahitaji mambo mawili tu: kuifunga Yanga, kuifunga Yanga na Simba kuwa mabingwa.
Ndio la kwanza tarehe 16. Ndio. Basi.
Yaani ndio kichopa katika Simba kikubwa, yani ambacho kila kitu wakikifanya na hicho. Sababu laza kuifunga Yanga, narudia maneno yangu, sio jambo jepesi.
Lakini shemeji, wenzenu sherehe kama zile wanawekaga makombe pale. Hawapeleki wasanii tu, wanawekaga makombe pale, afu tajiri anakuwa anaonyesha tu. Ile ile.
Hapo sasa ukiingia kwenye hoja hiyo Yanga anatuzidi. Ukiingia kwenye hoja hiyo Yanga huwezi kuzungumza chochote, kwa sababu inapofikia kama Yanga ananifunga tarehe 16.
Anachukua lingine tena kwenye kabati.
Sikiliza, Yanga akitufunga sisi Simba tarehe 16, watu wa Simba watakuwa na hoja na shabiki wa Yanga. Unaongea nini? Kwa sababu ukimuuliza swali yeye anakuonyesha logo ya Yanga tu hivi. Yeye hata kwa hana shida ya kuongea na wewe, anaongea na wewe kitu gani?
Anakuwa angalia hii.
Yeye anakuonyesha logo ya Yanga, unaiona hii?
Hapa hapa.
Sasa ina maana tutakuwa hatuwezi kufanya debate, tutakuwa tuna ushindani wa hoja zote na watu wa Yanga. Ukiona mtu wa Yanga amekaa inabidi mkimbie. Hapo kama unafanyaje?
Inabidi watu wake wewe unakimbia.
Lazima umkimbie kwa sababu utakuwa na hoja gani sasa?
Na wewe shemeji kwa kukimbia.
Wewe umependeza, umevaa jezi yako nzuri, umetia perfume yako, unamelemeta namna hii, mwana Simba wa halisi, alafu unatoka unalia uwanjani. Hebu jaribu kufikiria jambo, utoke hapo uende mpaka Kongo unalia. Ile mechi ya mwisho goli 5 jifunze, tena kulikuwa na kimvua kinanyesha. Ndio sita sijui nimejikuta niko nyumbani, sijui nimetumia usafiri gani mpaka leo sijui.
Hawezi sahau.
Lakini ilikuwa Benjamin Mkapa inapigwa chuma ya 4, mimi nimejikuta niko kwenye bodaboda, niko Kongowe tayari nishafika nyumbani. Sijui nimetumia njia gani shemeji. Sasa nikikumbuka mechi ya Simba na Yanga, wakati wa Simba tunastuka, tunaingiwa uoga kwa namna fulani.
Wala hujui.
Na ndio maana tunaomba viongozi wetu kadri itakavyokuwa
Yaani ndio.
waiunganishe Simba kuwa moja. Wachezaji tumeona ni bora, wana vipaji, wana umri mdogo, wanaweza kukaa kwenye Simba kama watalelewa vizuri, wanaweza kukaa miaka 5, miaka 6 au miaka 10, hamna shida yoyote. Umri wao ni mdogo.
Ila yule Nabi kama shemeji.
Nabi Kamara ana
Nambari 30 mgongoni hiyo.
specialist, anacheza nambari 4 kwa usahihi ndani ya uwanja.
Wacha.
Nambari 6 kama jana ulivyokuwa unaona anaunguruma na namba 8, anakuja kuunguruma namba 3, anaunguruma namba 4.
Ndio.
Yeye ni balaa zito.
Ile
Lakini kuna mtoto mmoja anaitwa Murigo, naye nimemkubali. Kuna Ibrahim
Abraham Morris.
Abrahamu yule. Ni vijana ambaye nimekwenda kuona. Siwezi kuzungumza kama ma expert, ma professional kama Jean Shahu, yeye automatically kazaliwa kwenye kazi hiyo katika mpira. Tuweze kuzungumza, tunazungumzia vijana wadogo wadogo waliokuja. Kuna surprise moja ya Chasambi pia nimefurahishwa nacho. Alichobakisha ni kitu kimoja kwamba aige kwa Shomari Kapombe kitu hiki kukaba, anakaa anapanda juu, anarudi kuchukua mpira kwa namba 5 yako yule mzungu, hakuna shida, anapandisha.
Kimoja.
Lakini cross zake za mwisho atakuwa inue kichwa aone watu wangu na wapelekea mpira umekaaje. Yaani akimudu akiuliza atakuwa Shomari Kapombe namba 2.
Fanya hivi.
Haki ya Mungu.
Wacha we.
Yuko ana kwanza ni amshukuru mwalimu kumbadilisha position ambayo uende akifanya vizuri mwalimu akamshawishi akampa. Pamoja na kimo chake kidogo, lakini anayo ni mtu mwenye kipaji. Unajua mtu mchezaji mwenye kipaji utakiwa kujua kama unavyomuona Nabi. Nabi Kamara. Yeye ana uhakika kuwepo kwenye lineup ya first 11 kwa namba yote utakayompa.
Na kwamba usipomweka kwenye 3 utamweka 6.
Utampa kwenye namba 4. Usipompa namba 4 utampa namba 6. Usipompa namba 6 utampa namba 8. Na ana perform vizuri bila shida aina yoyote. Lakini kikubwa cha Gamba, jana tumeenjoy.
Tumeenjoy.
Tumeenjoy sana jana, tumefurahi mno, mno, mno.
Ndio.
Na nafikiri hata wadhamini wetu wanavyoweza kuona tumewatendea haki.
Nimemuona pia Kibu Denis Prosper.
Kibu Denis atakuwa abadilike.
Kwa nini?
Ni mchezaji mzuri lakini atakuwa abadilike. Bado habadiliki uchezaji wake.
Abadilike nini sasa? Mbona kama alikuwa na move zile?
Anakimbia lakini bado ana kitu kimoja kwamba mpira anayokuwa nao mguuni kutoka kwa kwenye mguu wake uwe kwenye faida kwa mchezaji mwenzake kama alivyopewa. Hiyo Kibu Denis inamsumbua.
Ngoja kwenye msemeji, hebu rudia tena kwamba
Yaani mpira kipewa wenye faida na yeye utoke miguuni kwake uende kwa mchezaji mwenzake uwe wenye faida.
Kibu huyo.
Hiyo Kibu inajaribu kusumbua kwa sababu nampa pasi nzuri lakini sio tulikuwa tunaona namba 5 pasi inapofika.
Ah, The Rock huyo. The Shine.
Ndio unamuona? Yaani kila anavyoichukua kitaka napitisha hapa. Yule Nonga tackle zake zilikuwa zinawakwangua watu miguu wanadondoka, lakini wanachukua mpira na kuacha umesimama, anaendelea na safari yake.
Ila nimemuona Abdulrazak Hamza.
Yule naye rafiki yangu atakuwa badilike Hamza. Hamza atakuwa badilike.
Abadilike nini?
Hamza ni kweli katupa goli, anajaribu kwenda. Yaani awe na maamuzi sahihi, aache kuchonganisha wenzake. Akiona sehemu hii Hamza, akiona sehemu hii kuna mimi nimemisi, anachonganisha. Anachonganisha fanya kama yeye yuko mbali kidogo, kumbe walikuwa na uwezo wa kufika yeye. Shida yaani safari hii mwalimu ana watu wengi sana, kwa kuna watu wengine waache nje kidogo.
Ndio.
Lakini nikiangalia katika timu tatu hizi,
Timu gani na gani kwanza?
tumeangalia timu ya kwanza Simba, ikatoka ingia timu ya pili, ikaingia ya tatu ya mwisho.
Ndio. Ah, yani yale mabadiliko walikuwa wanafanya.
Yale mabadiliko aliyofanya, ukitazama kiutaalamu, kiufundi, uunde upate first 11, unaweza ukapata timu nzuri sana sana.
Kwa pale kazi ya mwalimu.
Kuna mtu mmoja anistua, mbona umedua? Nikasema naiangalia kiufundi timu ya yaani naiangalia kwa ufundi timu ya Simba kwamba ili niweze kuchambua nipate wachezaji 11 alafu nipate sio kwa kwenye benchi.
Nilikuona ulivyokuwa unamjibu pale. Upate wale sita wa nje.
Inaweza ikawa kama overall la fundi seremala aliyesoma VETA.
Linakuwaje?
Lina size ya misumari. Unaweza kukuta lina inchi 6, lina robo inchi, lina inchi 1, lina inchi 1, lina inchi 6.
Hiyo ni mifuko hiyo. Ndio.
Yaani fundi aliyesoma VETA kawaida yake anaangalia ubao tu, anachukua, anapopeleka mkono ni msumari na anakwenda kupiga ndio ule ule. Kwa hiyo itakuwa ndio hivyo katika Simba.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba yani Fadlu hapa atajua mwenyewe cha.
Yaani Fadlu mwenyewe kwa mfano kama golikipa unafanya, si unafumba macho tu.
Yaani wale magolikipa shemeji.
Unafumba macho. Unachukua jezi unarusha hivi, Sanda Kalawe mwenye kupata lap atakayedaka ndo aende golini kwa sababu uwezo wao unafanana.
Yaani Kamara na Yakubu unarusha jezi. Wewe shemeji wewe.
Tanzania 1. Tanzania 1. Katika cheza hapo ni ule mashindano makubwa barani Afrika. Hatishindi kwenye kilabu. Yaani sasa hivi sisi ugonjwa wa moyo golini hatuna. La kumuona Kamara na garagara chini watu tukasema aya. Hatuna tena hilo sisi.
Hiyo haipo.
Hiyo haipo tena hiyo. Kwa hiyo inachotokea ni kwamba ni tu kikubwa ni kuilinda ile timu, ilindwe timu.
Ilindwe.
Timu ile kama italindwa kwa usahihi kabisa, wala watoto wana vipaji, ni wachezaji ambao ni wazuri sana. Lakini kazi ipo ngumu, yani lazima tuambizane wana Simba kwamba kuna sababu ya kuwa tutengeneze ubaya ubwela wa kweli, tuwe umoja. Kupambana na Yanga ni kama wewe unapambana na Marekani na wewe unatokea Ethiopia.
Ngoja kwanza shemeji. Kwa hiyo ukitokea Ethiopia.
Kupambana na Yanga, wewe Ethiopia ukapambana na Marekani wapi? Hii ndege yako inaruka anga gani ya kwenda? Mpaka ifikie Marekani. Yaani kupambana na Yanga kuhakikisha tunarejesha ubingwa na kuifunga Yanga, itakuwa tufanye kazi sana. Wale watu na sasa hivi mmefanya, mmekuwa na jezi nzuri. Tumewazodoa. Tamasha tumewapiga.
Hawajafanya kwao.
Hawawezi kutufikia. Hilo jambo linaonekana.
Haliwezekani.
Tumejaza uwanja.
Ndio.
Alafu Yanga akose sehemu ya kwenda ya kutafuta sehemu ya kuegemea. Shughuli tunayo tarehe 16.
Tarehe 16 hiyo.
Shughuli tunayo. Tarehe 16 shughuli tunayo.
Ila shemeji, kila nikijaribu kuangalia kikosi chako pale, nikiangalia umesema magolikipa wanarusha jezi. Sawa, mimi nimekubali.
Kwa magolikipa sina shaka. Magolikipa wanaweza kucheza timu zozote kubwa duniani bila mashaka yote magolikipa. Wale sina mashaka nao kabisa. Tazo la simu jana umeona. Unajua watu wengi hawajui Gor Mahia. Gor Mahia ni timu ambayo nzuri, imetoa wachezaji 8 katika national team ya Kenya. Moja wanaenda chani, alafu angalia ndio namba 10 aliyoingia ndio tegemeo la Kenya, unajua lile.
Wale wanaenda chano. Austin Odhiambo.
Sasa jambo hilo. Lakini angalia namna gani ni nafasi Simba wanavyozificha. Kwamba wanabaki wenyewe wakipiga pasi wako wenyewe hawapo kwenye eneo la Simba la hatari. Sio, umeelewa? Wamejaribu kupiga mipira mirefu, wamecheza pasi fupi.
Tulikuwa Simba na shida mwaka jana kwamba wakati Simba anashambulia, Simba akiokoa ule mpira, basi ule mpira mnakwenda kukuta kwa Kamara au kwa Shabalala au kwa Shomari Kapombe ama kwa Shamaloni.
Ndio.
Hapo katikati ya mwezi kublock ule mpira. Lakini jana nimeona tofauti kubwa sana kwamba Simba anashambulia, anapola mpira, anakuja kuzuia katikati. Unakuta magolikipa wana relax. Namba 5 ina relax. Unanielewa? Namba 4 ina relax. Kwa sababu ile push ni kubwa inafanywa pale katikati, viungo ile namba 6 wanafanya kazi kubwa kurudisha mpira. Yule namba 8 anazuia juu kwa juu. Kwa hiyo jambo lile tulikuwa sisi hatuna. Brother, tulikuwa na tabu. Sasa wanasema hivi, mwanao ni mwanao, huwezi kumkataa. Lakini mwaka jana sisi tulikuwa na shida ya nambari 8 na yaani mtu ambaye kugongana kupola mipira wakati tunashambulia mpira wakati unaokolewa. Tulikuwa hatuna mtu wa namna hiyo.
Yule anayepiga zile nani zile.
Kwamba mnakwenda watu wanakwenda kublock mpira. Wakiurudisha tulikuwa tunakuja kuchukulia kwa Kamara. Sasa hilo sio timu bora. Watakuwa mpira urudi katikati wakati wao wanaokoa, watakuwa mpira muwataki muurudishe katikati hapo. Yaani kama unafika kwa namba 6 au kuja kwenye namba 5 iwe bahati.
Lakini shemeji muona jana Soa naye alikuwa anazurura.
Kwa mbinu za jana za Mwalimu Fadlu sio kuihukumu Simba kwa ajili ya jana. Kwa sababu kwanza moja surprise kubwa, yule hajawahi kukutana na surprise ya watu wengi na mnako mara moja wanakupokea.
Kwa Soa alichanganyikiwa na uwanja.
Lazima wachanganyikiwe. Kwa sababu gani? Ule jambo unaweza kuona ndogo, lakini jambo ni kubwa kwa sababu kuna watu wengine, angalia hata Wakenya wakati wameingia, selfie zilikuwa nyingi sana kwa sababu wameona jambo ambalo si la kawaida. Je, hawa ni kupokea? Sasa leo Soa umetoka timu ya Singida watu 8 ndio waliokupokea. Leo unakuja kupokea na watu 70,000 wanakupigia makofi.
Kwa kweli alipokea na watu wanane.
Lazima kwanza akili yake inaharibika, ni mimi Soa mwenyewe au kuna mwingine?
Au kuna mwingine.
Hiyo jambo pekee, ile pekee yake inaweza nikamtoa kwenye mchezo, lakini bado combination ya timu ambayo inaweza ikapangwa kwa ajili ya kucheza tukapata ushindi au kuonyesha kwamba hii ni Simba first 11 bado hatujaiona.
Ndio maana alikuwa anazurura zurura.
Jana ilifichwa sana na mwalimu kwa faida yake, lakini haifiche. Sisi tunataka tuone ifanye kazi tarehe 16.
Lakini mimi nimeona kuna kiongozi wako amesema ya kwamba mko tayari kucheza mechi ya dabi na kombe la kwanza kuchukua ni la tarehe 16 ngao. Nimemsikia kwa kauli yake na macho yangu nimemuona, masikio yamemsikia.
Kiongozi wote wa timu ya mpira anaongoza klabu, malengo hayo lazima anayo. Wakati ukisema kwamba timu nimeitengeneza sio ya kuchukua ngao ya jamii, unaipeleka kufanya nini Benjamin Mkapa?
Na Yanga wamemsikia vile vile.
Sasa wewe ndio mwenyekiti sasa wa klabu ya Simba. Sawa? Kiongozi wa klabu ya Simba. Utasema kwamba Simba anakwenda kufungwa tarehe 16?
Anasema tunakwenda kucheza, tuko tayari kwa ajili ya mchezo.
Naomba sema wako tayari kwa ajili ya vita hiyo.
Amesema kwamba kombe la kwanza kuchukua ni ngao.
Kiongozi wote wa mpira duniani lazima uzungumze. Usiposema namna hiyo watu hawaji mpirani.
Kumbe
Ukiwaambia Simba anafungwa na Yanga kuna mtu atachukua tiketi?
hawaji.
Na tayari walishafungwa huko nyuma, wako unawaambia maneno yao watakubali.
Alafu kumbe
Kwanza ukisema neno na kupiga watu mawe na kutoa siku hiyo hiyo.
lakini nimesikia pia kuna kiongozi wako anasema kwamba nyie ndio mmeifunga Yanga mara nyingi kuliko ilivyowafunga nyie. Bahati mbaya tu sasa hivi kwa Yanga.
Ni sawa, rekodi hiyo ipo, lakini ya Yanga imekuwa nzuri zaidi kwa sababu ni ya batu tu batu. Toa niweke, toa niweke, toa niweke.
Hapa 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 hapa.
Yanga amefungwa miaka 7 na Simba mfululizo, lakini sio kwa staili hii. 2000 mpaka 2007. Lakini Yanga akija na suluhu.
Akija tena anapasuka.
Akija anaweza akasuluhu, akaja anaweza akapigwa. Unanielewa? Lakini ile adabu moja kwa moja, wewe ukiingia unachukua goli 5, ukiingia unachukua goli 2, ukiingia unachukua goli 1, unachukua mara 5 mfululizo.
Chukua mbili, chukua moja, mara tatu.
Simba hajawahi kufanya. Hiyo ndio sisi wana Simba kinachotuumiza. Kwamba na ndio maana tunaomba kwa Mwenyezi Mungu, tunakesha na maombi, tunatembea. Sasa watu wa Simba waangalie watu wote wanatembea na muomba Mungu awanusuru au upande wao. Kwa sababu zaidi ya balaa tarehe 16 kama unafungwa, hakuna mtu tena ambaye unaweza kaenda kwenye mechi ya Yanga. Unaenda kufanya nini? Wana Simba wote angalia wote, midomo inarefuka kwa sababu ya kutaja jina la Mwenyezi Mungu atunusuru. Sio jambo dogo hilo shemeji. Hivi unafikiri kwa funga Yanga jambo kitu rahisi shemeji?
Sio rahisi shemeji. Sio rahisi kabisa na kuelewa.
Watu wote wa Simba wote sio Waislamu wanatembea tasbihi mfukoni.
Kwa
Kaa kidogo unamtaja Mwenyezi Mungu akunusuru katika balaa hilo la tarehe 16. Ni balaa kubwa ile, sio dogo. Shemeji, hivi wewe Yanga unaona kawaida?
wale sio watu.
Yaani kama sasa hivi wana hasira hao. Umewapiga kwenye jezi, umewapiga kwenye tamasha, umejaza uwanja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu ya Yanga namjua Mswahili akubaliani na hilo.
Tarehe 16 tatajibu.
Ni kutoana damu. Tarehe 16 ni kutoana damu.
Yanga ni kutoana damu.
Yaani shemeji kosi.
Yanga huwezi kuifunga mdomoni tu kwa maneno nasema atandalila.
Hivi tantalila hivi?
Lazima mshirikishe Mwenyezi Mungu sana.
Haiwezekani.
Sana, mshirikishe Mwenyezi Mungu sana. Yanga sio kawaida wewe.
Mbona shemeji?
Kwenye ligi ya nchi Yanga kuna sehemu anakwenda kukwama, lakini sio NBC.
Wapi?
Yanga kamzodeo mvizie kwenye mechi za kimataifa.
Hauko unamuweza.
Huko unamuweza, huko sio sayari yake.
Sio kwao.
Yeye sio kwao.
Wao.
Unajua hata hizi rocket hizi. Rocket inakopita ndege haifiki.
Inapita juu.
Juu sana. Na ndio maana ule moshi kitaalamu unakuwa ni wa moto, lakini unapita kwenye baridi kali unaganda. Sasa ndege kwenye sayari hiyo haiwezi kufika, ndo kama Yanga kwenye mashindano makubwa haya kila bingwa shirikisho kule kwako.
Mbali. Ya kimataifa.
Lakini kwa hapa ndani hapa. Hapa ndani hapa kwenye ligi ya NBC hapa.
Sio watu wa kawaida.
Wewe jaribu kuangalia ukitaka kuwajua sio watu wa kawaida. Simba nalalamika na ratiba na mbana ya kusafiri kwenda Botswana na ndege.
Wao wanakwambia naitaka.
Wao wanakuambia tunataka mechi hata sasa kesho tunaitaka. Tena wanakuambia hata tarehe 20 tucheze, ambayo ndio mechi Simba anacheza. Wao wanataka wacheze mechi. Sasa watu wa kawaida au shemeji?
Hivi shemeji, mimi unajua najaribu kuangalia namna ya kukuficha sehemu tarehe 16 hivi usipate maumivu. Natamani kweli tukutafutie sehemu ukaishi kwa muda.
Mimi nataka niwe muwazi. Mechi hiyo siwezi kwenda. Wala msihangaike fane soline kutafuta tiketi ya kwangu. Nipeni hela ya kula vitoka nyumbani, niweke soda kwenye friji nikae. Paka nijiridhishe kwamba Yanga kafungwa na Simba, Simba kachukua ngao. Kwa mechi zinazofuata ndo nitaanza kwenda. Kilichonitokea kwenye goli 5 sasa kinitokea kwa sababu ningekufa. Sasa mpaka leo mimi sijui nimefikaje nyumbani kwangu mpaka leo nina jezi iko begani na mvua ilikuwa inanyesha kama siku kama sikosei.
Hadi usafiri uliotumia hujui.
Kuna kimvua kinanyesha. Nimejikuta mimi niko nyumbani. Hapo mtu ananiambia umefungwa 5, kuna mama mmoja jeuri huyo.
Lakini shemeji niambie ukweli, siku hiyo kuna mvua kweli?
Kulikuwa na mvua.
Hakuna mvua shemeji.
Kulikuwa na wauliza ya goli 5.
Goli tano zilikuchanganya.
Hapana, siku hiyo kulikuwa na kimvua mvua ya goli 5. Kulikuwa na kimvua mvua kidogo kidogo.
Sio kama ulichanganyikiwa mwenyewe goli tano.
Hapana. Nilikuwa na kitimamu pamoja nilianguka, sijajua. Acha Mungu Yanga aweza kukuua.
Hivi ulilipa hata nauli?
Sijui hata mwenye boda boda sijui kama nilimlipa. Sijui. Yaani nimekwambia shemeji sijui mpaka leo kwamba nimetokaje Benja nimefikaje Kongowe. Sijui mpaka leo sijui.
Lakini shemeji ukianza kusema 1, 2, 3, 4, hivi
Ngoja kwa sababu gani nimepigwa goli? Simba nafikiri kama alisawazisha.
walisawazisha kwanza.
Simba wamesawazisha. Fred Michael
Alikuwa Kibu kama sikosei. Fred Michael alikuwepo kipindi hicho.
Akwepo?
Fred Michael alikuwepo ile 2-1 ile.
Ndio alikuwa Kibu. Goli la kichwa kama sikosei. Pigwa imepigwa 1-1.
1-1 hiyo.
Tukwambia sasa tukaje ya mwisho kwamba Yanga hatoki.
Mkaliamsha.
We usiokijua uvunguni. Au unaweza ukaliona chatu. We ile mechi sitaki. Kwa mimi nazungumza ukweli kwamba mimi mechi siendi, nitaisikilizia nyumbani, niangalie kwa umakini.
Bora. Ndio.
Ngao ya jamii tunamfunga Yanga, sio toka majumbani kwenda kushangilia.
Ila ukifungwa
Sina lala. Na bahati nzuri familia yangu yote Simba, kutoka tumeumia wote kwa pamoja. Na mimi mechi ya Simba kama iko saa 1 watu tunakulaga mapema saa 12. Mechi yoyote ya Simba tuna unaweza kupata appetite ya kula kalala njaa.
kabla mjakosa hamu ya kula
Tunakula mapema mawili.
maumivu haya mawili.
Basi ndio ilivyofanya shemeji.
Shemeji, mimi ngoja nikuache, ila tamasha kesho sasa.
Tumewavuruga kwenye tamasha Yanga. Tumewavuruga vibaya. Jana walikanseli lati, yani mipangilio yote ya ramani yote walikanseli.
Nani amekwambia shemeji?
Sisi watu wa Yanga tunaishi. Mmoja nilikuwa tunashangilia naye, tulikuwa tunamuona.
Nao.
Kuna Dosa tulikuwa naye jana. Unanielewa?
Ndio.
Wamekanseli. Kwa hiyo wakaenda kufanya kikao. Angalia walivyokuwa. Wewe nakwambia Yanga wewe. Wanakuambia leo wana dua ya kuombea mafanikio mambo mengi.
Wewe unadua.
Sisi tunaomba Mungu atunusuru na wanaomba Mungu. Mbona tuna kazi?
Wewe unaomba Mungu akunusuru.
Sisi tunusuru nao wanaomba Mungu wafanikiwe zaidi.
Wafanikiwe.
Sasa si balaa hilo tutakuwa. Kwa ni kudra Mwenyezi Mungu za kwamba nani atakayekuwa amefanya mema zaidi, nani amsikilize.
Nani amsikilize?
Lakini na imani Mungu anaweza akatustiri. Anaweza akatustiri Mwenyezi Mungu safari hii. Tunayo imani hiyo.
Hivi shemeji bora ipi? Bila afu dakika 90 imeisha bila.
Ni bora kuna unafuu kidogo mkatoka bila bila ukafungwa kwa penalty. Hapo kuna unafuu unaweza kujielezea. Lakini ndani ya dakika 90. Au unaona? Au. Hey.
Ana kauli chafu huyu. Huyu.
Mimi nakwambia ukipigwa ya 6 Yanga ongea na kuonyesha logo tu.
Akamwambia hii hapa.
Mwambie ya na nabusu alafu anakaa kimya.
Wewe endelea kuongea.
Oh, utaongea. Sasa kama mtu kakaa kimya na kuonyesha logo utaongea? Tunafikia watu wa Yanga tuanze kuwakimbia. Naomba hili lisitokee.
Sasa shemeji, tuiangalie Yanga ya kesho na Simba ya jana. Kesho kutwa tuzungumze.
Ukiangalia Yanga kwenye ubora bado wanao, kwa sababu Yanga wameondoka wachezaji wachache sana.
Tusubiri tuone ya kesho.
Wanaweza kutumia timu yao hiyo ya zamani bado ikafanya vizuri, kwa sababu pale katoka Aziz Ki, katoka Msonda, katoka Yao Yao, si ndio?
Ndio ametoka Aucho.
Ametoka Aucho, lakini pamoja na Aucho alikuwa majeruhi, alikuwa nafasi yake inazibwa na ule Mkenya Duke Abuya, unaelewa?
Nani Mkenya yule Duke Abuya.
Bado timu yao haina watu wengi sana waliotoka. Hata ukiangalia hata first, hata wote hawakuwa permanent, labda Aziz Ki, lakini ile permanent kwamba aliotoka kwamba yeye alikuwa lazima panga pangua awemo, labda Aucho, lakini pia majeruhi alianza kumwandama mengi, mechi hakucheza mechi nyingi, lakini Yanga akapata mafanikio pia. Na hiyo peke yake tunajaribu kuiangalia Yanga kwamba wao hawana wana uwezo kuwaacha wapya wakamuingiza labda mmoja yule striker wao. Striker Yanga hawana, lazima mchezeshe. Unanielewa? Na yule winga nani yule Ekua, wale wanaokaa kupata namba.
Ekua.
Lakini Yanga wanaweza kutumia timu yao ile ile waliokuwa nayo. Lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, muumba wa vitu vyote, tunazidi kumlilia barabarani kabla tarehe 16 tusikilize.
Sawa shemeji, mimi nasemaje? Kesho uangalie Yanga Day, kesho kutwa tuzungumze, hata kama ni makosa uwatoe.
Kuiangalia Yanga tukipata nafasi tuangalia. Kwa sababu ni tamasha ambayo tunaweza kuona. Lakini najua aliwezi kufikia la Simba, aliwezi kufikia.
Na Simba
Simba katika huko wamejipambanua kwenye sahani yao yenyewe peke yake. Yaani tatizo lilokuwa nalo ni kuifunga Yanga tu. Huku kwingine Yanga sisi hatugusi wala hatufati. Wala hatuwezi kufanana chochote na Yanga upande wetu tuna. Yaani kitu ambacho kinachotutesa hiki cha muhimu zaidi, kile cha muhimu zaidi ndio Yanga shikilia cha kutufunga sisi.
kimoja. Haya shemeji, mimi naondoka.
Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie afya njema. Tutakutana kabla ya mechi katikati hapo. Nafikiri leo lini? Leo Alhamisi, Jumamosi nifuate.
Leo Alhamisi, kesho Jumamosi nakufuata.
Kwa sababu mechi itakuwa Jumapili.
Jumanne.
Jumanne. Tarehe 16. Ngoja. Tarehe 16 mwezi wa 9 2025.
Nujumu sasa. Nujumu hizo.
Jumanne.
Nujumu hizo.
Hii 16 ndio inaniletea shida. Hii shufa, hii sio witi, ni shufa inagawika hii. Lakini tunajaribu kuiangalia. Mechi saa ngapi?
11.
Saa 11 kwenda saa itakuja 10 na ngoja
Itaenda mpaka saa 1 hiyo shemeji.
inakwenda 17. Itakuwa mechi tarehe 17 mwezi wa 9. Mungu anaweza akatusikiliza.
Mimi nimegundua kwamba alichokisema shemeji ya kwamba mashabiki wa Simba sasa hivi wanatembea huko wanamuomba Mwenyezi Mungu. Umeshuhudia mwenyewe hapo. Muda wote
Ni kweli. Hilo jambo sasa hatutaki kufungwa na Yanga. Hatutaki kufungwa na Yanga.
Sawa shemeji.
Lakini sio maneno, ni kazi. Lakini hilo si wana Simba wote. Wote. Hata Magoli anakuambia ni msimu wa nini? Wa mafanikio na nini? Na mataji, si ndio? Tuanze tarehe 16 kuangalia.
Haya sawa shemeji.
Tuko pamoja.